Kwa majina mimi naitwa Godfrey Waiyaki Mucheke na mimi ni Majority Leader wa Kiambu County Assembly, na kama vile mnaona tuko hapa kotini siku ya leo, na sio mara yetu ya kwanza kuja. Tulikuwa hapa tena Jumatatu. Kwanza ilianza na one of us majority whip kukamatwa siku ya Saturday kwa madai ya kwamba alihusika kwa kesi ya arson huko Kikuyu, na aliposhikwa tukafikiria kabisa kunayo evidence ambayo tukija hiyo Jumatatu yenye tuliambiwa tukuje kotini itakuwa iko tayari. To our surprise, tulikuja hapa Jumatatu na tukaambiwa bado file haijakuwa tayari, na tukajiuliza swali moja, kabla ya kukamata mshukiwa ni kitu gani inapaswa kukua ya kwanza? Ni file kukua tayari, kwa sababu it is upon evidence ambayo imeweza kuunganishwa vizuri, it is upon it ndio mhusika huwa anaenda kukamatwa. Tukaambiwa tena tumeextendiwa board and until today Wednesday tarehe 31st, ambayo tukaamka mapema sana. Saa hizi ukiangalia ni saa 8 imeshafika, inaelekea saa 9. Tukaambiwa kwamba tufike hapa tena siku ya leo kwamba file itakuwa iko tayari. Kesi ilianzia na huko pahali kunaitwa Kikuyu. Tukaambiwa file imehamishwa imeletwa Kiambu. Sasa vile tumekuja leo tukaambiwa tena kesi imehamishwa, haiko Kiambu tena, imepelekwa DCI headquarter. Kwa hivyo sasa tukaambiwa tena tumeongezewa siku wiki zingine mbili until 14th of next month, of this month ambayo imeanza. Sasa swali yetu ni kuu ni kwamba ni madai hakuna, ni evidence imekosekana, ama ni kutesa mwenzetu anataka kutesa. Sisi kama County Assembly ya Kiambu, na mnaona tuko wengi hapa ambao tumejitokeza kuja kusimama na one of us, tunasikia vibaya kwa sababu hii sio mara ya kwanza ya watu wetu kuwa wakishikwa kwa madai ambayo hayako. Kesi zinaanzishwa halafu hazina mwisho. Watu wangu ambao ni MCAs wenzangu wanaishi sasa kwa uoga, na kwa sababu hizi kesi tunajua ni nani mwenye anasukumana nazo, kwa sababu hata tukiuliza kwa hizo ofisi zote ODPP, tukienda kwa ofisi ya DCI ni kama kabisa hawaelewi kesi ni gani. Inasemekana kwamba wameambiwa washike fulani na wameambiwa na Kimani Ichung'wah, MP wa Kikuyu. Kwa hivyo sasa swali yetu ambayo mimi nauliza na ambayo mimi nataka nijibiwe na ambayo mimi nataka Kimani Ichung'wah atujibu tu ni kwamba anataka kushikisha MCAs wangapi wengine? Mimi mwenyewe nitampelekea pahali atataka, anipee date na namba yao ambao wanataka, mimi nimpelekee kotini yenye anataka, ili kesi zote tuzisikize safari moja. Kwa sababu alishikisha mwenzangu anaitwa Odhispa wako hapa, akapeleka mwingine anaitwa Ngaruiya, ako na kesi ingine kotini. Saa hizi tuko na majority whip hapa, amempeleka kotini. Na kesi na hiyo OB ambayo inashtaki hao wote ni OB moja, na hiyo OB imejaa wanasiasa ambao yeye Kimani Ichung'wah anaona ni kama ni tisho kwake, ama ambao ako na shida na wao. Kuna mmoja ambayo ni Savia kule Kikuyu, kuna mwingine ambaye alikuwa MCA kule Sigona. Sasa huyu pia naye ni majority whip ambaye kwako kwa kiti. Kama ni mambo ya siasa, asijaribu kuingiza ofisi ambazo tunaheshimu sana za DCI. Sisi tunaheshimu ofisi ya DCI kabisa, na aache kuwafanyisha kazi ambayo rais alisema hiyo kazi tuachane nayo. Rais alisema kesi zote ambazo zilikuwa zinahusisha watu na mambo ya maandamano zote rais amesema tuachane nazo. Lakini hapa kuna mmoja mwenye anajihisi kwamba ni rais mdogo, ya kwamba hata rais akisema hizo mambo ziachane nazo, bado yeye anaendelea na zile kesi ambazo hazina msingi. Rais, kuna mtu anakuharibia jina, na mimi naomba rais, tafadhali usikubali hii maneno iendelee, kwa sababu itaharibu mambo ya uongozi bora ambao uko Kiambu. Kiambu kuko sawa, lakini kuna mmoja mwenye anataka kutuletea joto yenye hatujui inatokana na wapi. Kwa hivyo sisi tuko na imani na ofisi ya ODPP, tuko na imani na koti zetu ambazo tuko nazo hapa, lakini ODPP hafanyangi investigation. Wacha DCI ambao wako na kesi wasikubali kuingizwa kwa matope, kwa sababu itaharibu jina safi ambayo DCI wako nayo. Kama hakuna kesi, wacha tuambiwe hakuna kesi, na wale ambao wote wamehusishwa na hizi kesi waende nyumbani wakiwa huru, kwa sababu by them extending us to this suffering by another 2 weeks, sisi hatujapata freedom. Na kwa hivyo sisi tunataka freedom for Munga is not negotiable.
It is a must. Freedom for Munga is not negotiable. Na wasikie vizuri kabisa. Kwa hivyo kama hakuna madai, hakuna madai. Kama kuna madai, aletwe kotini, aume plea hapa kotini, tujue kwamba tuna deal na kesi gani. Kwa sababu other than kuona imeandikwa arson kwa cash bail ambayo tulipewa na polisi, hakuna kitu ingine ambayo sisi tunaona. Hata Munga ataweza aje kukuwa represented na wakili wake ambao tuko nao naye hapa, bila kwamba hakuna file, bila hakuna anything. Tumepoteza siku ya Monday, tumepoteza ya Wednesday, tutakuja tena kupoteza siku ingine ya tarehe 14. Tumekasirika na sisi tunasema kama hakuna madai, watu wasijaribu kuzingizia madai. Asante.
Ĩĩ no athiĩ na gĩkũyũ.
Ndio ina maana.